Hapa mwenye mwili huu.
Achia, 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 achia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toweka, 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 toweka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vijana wasicheze naye pale nje huyo.
Kamfanyie
Kamalizie pale nje. Vijana wasicheze, kamalizie pale nje. Naomba wengine tukae kwenye nafasi zetu, tukae kwenye nafasi zetu. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. Mbele.
ikawe ni sehemu ya maisha yao, maisha yao.
Haya, ondoka wewe mpangaji, wewe mpangaji, wewe mpangaji, ondoka kwa jina la Yesu.
Ninaachilia, ninaachilia, ninaachilia neema, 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 neema yako Bwana ikateremke juu yao.
Wewe joka, wewe pepo la laana, wewe pepo la laana, utoke ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu,
Wengine tabia huyo mwache katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kama uko pepo uliyezaliwa, kama uko pepo uliyezaliwa, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaita neema sasa ni sehemu ya maisha yako.
Huyo utamshughulikia kwa jina la Yesu. Naachilia neema, naachilia neema kwa jina la Yesu. Mkono wenye baraka, mkono wenye rehema, mkono wenye nguvu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto kwa Roho Mtakatifu, naachilia moto na neema na nguvu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninamfukuza kama yuko shetani amezoea kuishi ndani yako, toka!
Peleka kule, peleka kule, peleka kule, katika jina la Yesu. Natamka baraka, natamka neema, natamka ushindi uwe sehemu ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo hai.
Natamka baraka na neema ikawe ni sehemu ya maisha yako.
Baraka za Bwana zikufuate sasa, mkono wa Bwana ukufuate sasa kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Baraka za Jehova, baraka za Jehova, baraka za Jehova ikawe ni sehemu ya maisha yako.
Wewe uliyebaki jana, hayachomoka, hayachomoka kwa jina la Yesu, hayachomoka, hayachomoka.
Kama uko chini, kama uko chini, kama uko chini, hayaondoka, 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 ondoka, toka, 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 ondoka.
Wewe chini, wewe pepo, wewe pepo, kwa jina la Yesu, toka ndani yake, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka ndani yake, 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 katika jina la Yesu, kamata huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hayatoka, hayatoka, mikosi, laana, laana, toka kwa jina la Yesu,
Ninaita neema ya Jehova, ninaita huruma za Yesu, ninaita huruma za Yesu, ninaita huruma za Yesu, ninaita huruma.
katika jina la Yesu, moto wako Bwana, kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, naachilia uzima ndani ya mtu, hayatoweka, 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 hayatoweka kwa jina la Yesu.
Hayatoka. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto wa Roho ukusake ya mashetani. Haya, ondoka, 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 ondoka.
Wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, hayachomoka, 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 hayachomoka. Moto wa Roho, moto wa Roho, naachilia, naachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikabosaka na rabakorobosika katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai.
Akatendeka mambo yanayokupendeza Bwana Jehova.
Haya, wewe uliyebaki jana, aliyesaidia jana, hayachomoka, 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 hayachomoka kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu hai.
Naomba uishi maisha ikatika damu yako, ninaachilia nguvu yako damu ya Yesu Kristo hai. Ninaachilia nguvu yako Bwana, yako kutembea nayo
Hayatoka, hayatoka, hama ndani yake, hama ndani yake, hama ndani yake, hama ndani yake.
hai. Kila roho chafu iliyokuwa ikiishi ndani yake inauawa kwa damu ya Yesu Kristo.
Sogeza hapo, sogeza huko, sogeza huko, katika jina la Yesu hai. Sogea ndani yake, sogea katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai.
Ninaachilia nguvu ya Jehova, ninaachilia nguvu ya Jehova maisha iwe ni biashara, yawe ni masomo,
Funika macho yako. Haya, kila pando ambalo halina asili ya Mungu ndani ya mtu huyu, roho ya laana, roho ya mikosi, roho ya laana, roho ya mikosi, roho ya laana, roho ya mikosi, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, jina la Yesu akafanikiwe kwenye yako na kutoka, kwa sababu anaenda kuilinda nyumba yake.
Haya, toka, ondoka, toweka ndani yake, toweka ndani yake, toweka ndani yake, katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai.
Kama uko shetani ambaye umezoea kuishi ndani yake, toka kwa damu ya Yesu.
Kwa nini tujazwe Roho Mtakatifu? Kwenye kitabu hiki cha Warumi, Biblia ya kwangu imeandikwa hivi. Nikianza ule mstari wa 7, anasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mnaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Naomba nikakomee hapo, niinulie sasa kichwa chako uende ukaniangalie, kwa sababu nategemea nitumie muda mfupi ikiwezekana, ili tuende kwenye uwanja pale nje. Kwa nini tujazwe Roho Mtakatifu? Tunapozungumza Pentecost ama wa Pentecost, ni watu wanaoamini juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunapozungumza Pentecost ama wa Pentecost, tunazungumza watu ambao wanaamini juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunafahamu Mungu wetu ni moja mwenye nafsi tatu. Huyu Mungu Yehova Baba Mtakatifu mwenye enzi, yeye ndiye aliyebuni mpango wa ukombozi wa mwanadamu. Yesu Kristo mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Mungu, yeye ndiye aliyekuja kuukamilisha mpango wa wokovu kwa mwanadamu. Roho Mtakatifu Miaka 3.5, lakini anapoondoka dakika yake ya mwisho anawatia moyo wanafunzi wake wasiende kufanya huduma yoyote mpaka wamejazwa Roho Mtakatifu. Anasema shikeni njia, nendeni Yerusalemu, mkakae kwenye hicho chumba cha ghorofa mpaka mtakapopokea nguvu, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na akisha kuajilia ndipo mtoke mkawe mashahidi wangu, mkianzia Yerusalemu, Samaria, sijui Yudea, mpaka mwisho ya nchi. Yesu anawasisitiza wanafunzi wake kwamba lazima wahakikishe wamejazwa Roho Mtakatifu. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Warumi, mwandishi wa kitabu cha Warumi anasema hivi, kama kuna mtu yeyote asiye na Roho wa Kristo, huyo si wake. Maana yake nini? Hawa watu waliokoka wasipokuwa na Roho wa Kristo, ndiyo Biblia inasema hawawi sehemu ya kanisa la Kristo, hawawi sehemu ya mwili wa Kristo. Kwa lugha nyepesi, huyu Roho mahali pengine anatajwa kwamba ni muhuri, ni chapa, ni muhuri wa Mungu kwamba huyu ni familia yangu. Huyu Roho Mtakatifu ni nembo, huyu Roho Mtakatifu ni alama, huyu Roho Mtakatifu ni utambulisho kwamba huyu ni mwanafamilia, ni mwanaukoo. Na ndio maana lazima kila anayeokoka ajae Roho Mtakatifu. Uliyeko hapa leo ni zamu yako kujaa Roho Mtakatifu. Tuliyeko humu ndani leo ni siku yetu ya kujaa na kufurika na kufurika na kufurika na kufurika na kufurika na kufurika. Kwa nini tunahimizwa? Ziko sababu kadhaa ambazo zinatuhimiza tujae Roho Mtakatifu. Tunasema hivi, moja ya sababu ambayo inatuhimiza lazima tujae Roho Mtakatifu ni kwa sababu tukiokoka alafu tusipojazwa Roho Mtakatifu, tunasema kwamba huyo mtu hawezi kuendesha Ukristo wake. Kwa lugha nyepesi anachoka, kwa lugha nyepesi anashindwa, atakata tamaa, atavunjika moyo, atarudi nyuma. Huwa mtu asipokuwa na Roho huwa anachoka sana kiroho. Kuchoka kiroho kwa maana ipi? Kwa maana hii, nafikiri umeshasikia huko nje watu wanasema haiwezekani kuishi maisha matakatifu hapa duniani. Si umesikia story kama hiyo? Wanasema inakuwaje usiwe mtakatifu duniani? Huwezi ukawa mtakatifu, huwezi ukawa mtu wa kiroho pasipo Roho. Anayewezesha tuishi maisha matakatifu hapa ni huyu Roho Mtakatifu. Ndiye anayetuwezesha kushinda dhambi, ndiye anayetuwezesha kuweka wepesi katika mambo ya kanisa. Mambo ya kiroho yanakuwa mepesi kwa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu utachoka. Kuchoka kwako ni nini? Hutaweza kuomba. Soma kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26, nisaidie kusoma mara moja hapo.
Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kugua kusikoweza kutamkwa.
Kadhalika hatujui kuomba itupasavyo, hatuwezi kuomba inavyopasa, lakini Roho, huyu Roho anayetajwa hapa, wapendwa, ni Roho Mtakatifu, ndiye anayetuwezesha tuwe na afya ya kuomba. Na ndio maana mshirika anapokuwa ameokoka hajajazwa Roho hawezi kuomba. Anayeweka wepesi wa kuomba, wapendwa, ni huyu Roho Mtakatifu. Anapokuwepo Roho Mtakatifu ndani yako, una uwezo wa kuomba masaa 2, masaa 3, masaa 4, masaa 5, masaa 6 mpaka mwisho ya nchi huko. Anayeweka wepesi huo ni Roho. Roho asipokuwepo huwezi kuomba. Na ndio maana tunatakiwa tujazwe Roho ili tuwe na uwezo wa kuomba. Sisi tunaandaa watu sio wa kuombewa, tunaandaa watu watakaoomba wenyewe. Watawezaje kuomba? Lazima wajae Roho. Roho atawasaidia katika kuomba kwao. Tuwe na uwezo wa kuomba. Na ndio maana watu wengine hawawezi kuomba. Tatizo sio kwamba wanashindwa, hawana wa kuwasaidia Roho. Roho Mtakatifu anapokuwepo ni kama grease, anapaka maneno yanakuja, anapanga hoja mbele za Bwana. Kwa hiyo tunasema kwa nini tunahimizwa kujazwa Roho? Ili tuweze kuwa na afya katika mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho ni yapi? Ni pamoja na kuomba. Washirika wenzangu, ninyi sasa ni familia ya Mungu. Ninyi sasa ni wapiganaji. Maneno yenu yamethamanishwa, yamepewa thamani. Chochote unachosema mbele za Bwana kinaumbwa. Na ndio maana Biblia inasema, Yesu anasema msilaani. Anawaambia wanafunzi wake, msilaani, wabarikini wanaowaudhi. Maana kile mnalowatamkia ndilo linakuwa. Kwa sababu ninyi mmeshajazwa Roho wa Mungu. Roho wa Mungu aliye Hakuna mtu aliyechoka kiroho hawezi kuomba. Tunao baadhi ya washirika siku nyingi hapa, lakini wao hawajajazwa Roho, kuomba kwao ni mkwe, hawezi kuomba. Nimewaeleza sio mara moja, sio mara mbili. Unakuta mtu amechoka, tukitangaza maombi ya siku 3 hapa hawezi. Mtu anasema naona kama anataka kukata roho, lakini Roho Mtakatifu akiwepo ndiye atutiaye nguvu, ndiye anayetuhimiza, ndiye anayetuwezesha. Kwa msaada wa huyo Roho unajikuta siku ya kwanza umeweza, siku ya pili umeweza, siku ya tatu umeweza, siku ya nne umeweza, siku ya tano umeweza, mpaka unakuta umefanikiwa kote. Anayewezesha ni Roho. Huyu Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani, anamwezesha mtu aliyeokoka kuwa na uwezo wa kushuhudia pia. Anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu. Mtu yeyote aliyejaa Roho, kushuhudia kwake sio kazi. Kuambia watu habari za Yesu sio kazi. Anayeleta ujasiri, anayeleta nguvu, anayeleta nguvu ndani yako ni Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu hakuna, ni sawasawa na mbwa asiye na meno, simba asiye na kucha wala meno. Unajua nguvu ya simba iko kwenye meno yake na kwenye kucha zake. Hiyo ndio nguvu ya simba. Na mlokole yeyote, nguvu yetu wapendwa iko kwenye ushirika wetu na Roho Mtakatifu. Huwezi ukasimama nje ukawanyoshea vidole wachawi kama Roho wa Bwana hakuna ndani. Huwezi ukasimama ukayakemea mapepo kama Roho wa Bwana hayuko ndani. Anayetia nguvu na kuleta ujasiri ni huyu Roho, na ndio maana tunataka kila mmoja ajae Roho ili uwe na ujasiri kule mtaani unakokaa. Kama kuna wachawi wao wahame, sio wewe. Anayeleta nguvu hiyo ni Roho Mtakatifu. Tumesikia watu huko mtaani wanasali, wanasema ni Wakristo, lakini wameshahama mitaa 15. Kinachomaanisha anasema huku kuna washirikina, huku kuna mapepo, usiku nikilala nakuta niko makaburini, huku nakuta nikilala kuna madume yanakuja usiku yanaimba nyimbo, wow, wow, wow. Anahamia mtaa wa kule ng'ambo makaburini kule kule, anasema huku ndio watu kabisa, nikilala nakuta majitu yamevaa manguo meupe, haya yamekuja yanatembea chumbani kwangu. Nataka nikwambie, mtu aliyejaa Roho hata akikaa katikati ya mapepo lazima yatampisha, lazima yataondoka, lazima atamkimbia, kwa sababu Roho wa Bwana ni Bwana mwenyewe. Sisi hatuhami, tutahama nyumba kwa sababu kodi ni kubwa, sio kwa sababu kuna wachawi, kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani. Roho wa Bwana yuko ndani yetu, anafanya kazi pamoja na sisi, yuko upande wetu. Roho Mtakatifu anatupa ujasiri wa kunyosha vidole kwa mashetani wa aina yoyote, na yenyewe anatii na kuondoka. Anayefanya kazi ni huyu Roho anayesema habari zake. Kwa hiyo tunasema lazima ujae ili upewe ujasiri ule, upewe nguvu ile, upewe uwezo ule wa kuwashirikisha watu wengine habari za Yesu Kristo. Na kama utajazwa Roho leo, jioni na uwezo wa kumleta mtu hapa. Maana anayeokoa ni Roho Mtakatifu, anayesema ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani yenu, mtakayekwenda kujaa mchana wa leo. Roho Mtakatifu anatuwezesha hivi, lakini pia ndiye anayetuwezesha wepesi kwenye mambo ya kiroho. Kuja kanisani, anayeweka wepesi miguu ni Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu hakuna, watu wanakuwa ni wavivu. Wanakuja kanisani kwa maana ya kwamba leo Jumapili hakuna kwa kwenda. Lakini mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu haji kwa maana amekosa kwa kwenda. Anakuja kwa sababu ibada ni sehemu ya maisha yake. Ibada ni sehemu katika maisha yake. Unajua si walokole, ibada ni sawasawa na mlevi kilabuni. Mlevi kila siku amekwenda kilabuni. Kinachomsukuma ni ile roho chafu ya shetani iliyoko ndani yake. Walokole, ibada ni sehemu ya maisha yetu. Kinachosukuma ni yule Roho wa Mungu aliyeko ndani yetu. Usipokuja kwenye ibada unajisikia vibaya, na ndio maana tunataka ujae Roho ili ibada siwe sehemu ya maisha yako, ili ibada iwe kama chakula, kama ugali, kama wali, kama nini, kama chakula cha kila siku. Anayeweza kutengeneza hayo ni Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu hakuna, ibada zako ni za Jumapili. Ibada za Jumapili, nataka nikwambie mpendwa, hiyo sio ibada ya mtu anayekwenda mbinguni. Hizo ni ibada za watu wa duniani kote. Lakini wana wa ufalme anasema msianze kukusanyika kila itwapo leo ili mpate kuonyana na kufundishana. Anayeweza kuweka wepesi huo lazima Roho Mtakatifu awe katikati yetu. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini kuna jambo jingine, kwa nini tujaze Roho? Tunasema tujaze Roho kwa sababu tusipojazwa Roho Mtakatifu dhambi itaendelea kukaa ndani yetu. Sitaki kusoma maandiko haya, lakini tutasoma wewe. Wagalatia 5 ile mstari wa kwanza nenda mstari mpaka wa 6 pale chini. Unakutana na kisa cha mwanafunzi mmoja aliyekuwa anaitwa Anania na rafiki yake Safira. Hawa walikuwa ni wapendwa. Wote walikuwa wameokoka, mume na mke. Lakini bahati mbaya Inaonekana kwenye somo la Roho Mtakatifu walipigwa chenga. Walipigwa chenga. Sasa lile kanisa wapendwa, mtindo wao wa maisha haukuwa kama wa kwetu huu tunaoishi leo. Wao ilikuwa mtu akiokoka wanakaa pamoja kama familia, hakuna kurudi nyumbani tena. Ikisha ibada tunapika chakula hapa hapa, tunakula hapa hapa, maisha yanaendelea hapa. Ilikuwa ndio mfumo. Sasa inaonekana kwenye store, kwenye ghala ya chakula, maana chakula chao walikuwa wanachanga wenyewe. Wanachanga chakula, wanakaa wanakula. Wanachanga wanakula. Sasa amesimama kuhamasisha mtumishi wa mmoja wa Mungu. Sijajua alikuwa ni Petro ama ni Yakobo ama ni nani. Amehamasisha chakula. Wakati anahamasisha, kila mtu alikuwa anasema sawa sawa na uwezo alio nao. Kanyosha mwingine, baba mchungaji, mimi nitaleta mahindi. Mwingine akanyosha, nitaleta maharage. Mwingine akanyosha, nitaleta sijui sukari. Mwingine akanyosha, nitaleta. Wakaleta vitu. Anania alikuwa kwenye ile ibada. Na yeye akasema kama watu watukuni, njoo karibu mzee. Anania akasema, wapendwa, mimi kwenye ibada hii nitaleta kiwanja. Unajua kiwanja ni pesa nyingi. Watu wakafurahi, kiwanja kimekuja, tutauza hela nyingi. Bahati nzuri sana Mungu akatengeneza mazingira, mteja akapatikana wa kiwanja, ameuza kwa bei nzuri ambayo Biblia haijasema, lakini inaonekana waliuza bei kubwa. Ameuza Anania kile kiwanja, shetani akamkaribia kwa sababu ya kupungua kwa roho ama kutokuwemo kwa roho kabisa. Shetani akamhubiri, umeuza kiwanja milioni 2 hizi, utapelekaje zote kanisani? Wewe kichaa, mbona mchungaji katoa 5,000, wazee wa kanisa wametoa 2,000 2,000, mashemasi wametoa 1,500, sasa utapelekaje zote milioni 2? Tukate hizi hela. Wakashauriana na mke wake, wakakubaliana tukate kipande fulani cha fedha. Wakakata pesa zingine wakaweka huko, sehemu kidogo cha fedha wakapeleka wapi? Kanisani. Na unaposoma Biblia utagundua aliyekuwa wa kwanza kwenda kanisani alikuwa ni mwanaume Safira na ni Anania. Anania amekwenda kanisani, anamkuta Petro yuko pale, anasema mtumishi wa Mungu, pole na kazi ya Bwana, naona nitoe kale kanadhiri kando, akaweka mezani pa. Sijajua zilikuwa shilingi ngapi, lakini mimi nikatengeneza picha, inawezekana zilikuwa 50,000. Ameweka pale. Petro akamwangalia Anania, akamuuliza swali jepesi, mwanangu Anania, kiwanja kile mumeuza kwa hela hizi? Hilo swali tunafahamu jibu lake, si ni ndio au hapana? Si pesa ziko mezani. Swali linasema umeuza kiwanja kwa pesa hizi? Anania anaanza kutoa maelezo. Unajua baba askofu, mambo, sijui mwanangu nasema kiwanja kile nilichokifahamu mimi. Sikiliza pale mlimani, umeuza kwa pesa hizi? Baba askofu, unajua mteja, sijui Petro akawa anamcheleweshea muda. Akasema mwanangu Anania, sikiliza. Kile kiwanja kabla hujasema hapa kilikuwa cha kwako. Ulikuwa na haki nacho. Ulikuwa na uhalali nacho. Umeuza fedha bado zilikuwa mikononi mwako. Ulikuwa na uwezo wa kuja kutambua kauli yako kwamba kile kiwanja mzee ninauza milioni 100, kinaomba nilete tu 50 zingine nitumie, ufute kauli yako. Lakini sasa kwa nini mwanangu Anania umeweka neno baya moyoni mwako? Unasema uongo kwamba umeuza kwa pesa hizi wakati hujauza. Kumbuka mwanangu, ulipokuwa unasema hapa, hukuwa unasema mbele yangu, ulikuwa unasema mbele za Mungu. Wapendwa, hapa Mungu yupo. Unajua kwa nini Anania alisema hivi? Alifikiri anamuona Petro aliyeko mbele. Kumbe katika ulimwengu wa roho tunaye mwenyekiti ambaye haonekani kwa macho, lakini anaendesha mambo, anafanya mambo yaende. Kama Mungu angekuwa amekaa pale mbele live kama walivyokaa hapa, naamini Anania singesema uongo. Lakini kwa sababu alikuwa anaona hakuna Mungu mbele, anaona tu akina Petro, akina Yakobo, akafikiri ni akina Yakobo. Naomba nikuaminishe mchana wa leo, katikati ya ibada zetu, Roho Mtakatifu yuko hapa, Mungu Baba yuko hapa, Yesu Kristo yuko hapa, yuko hapa Bwana katika utatu wote. Tunachokisema hapa tunasema mbele za Bwana. Petro anasema hukumwambia uongo mwanadamu, umemdanganya Roho Mtakatifu. Ile kusikia namna ile Anania, blood pressure ikapanda juu, kuja kushuka, Anania amekauka. Vijana wa CS hawakuwa na dogo, hawakusubiri wenzao wapoe, wakambeba bado wa moto, wanaenda naye kwa Farida. Hawakutaka apoe, wakaenda kumzika. Mke wake hayupo, mke wake hakwenda na mume wake, hajui kilichotokea kanisani, hajui leo kanisani kumekuwa na sakata gani. Ibada inaendelea. Ile kanisa ilikuwa kanisa la ajabu, wenzao wamekufa, wao wanaendelea na ibada, vijana wengine wanaenda kuzika. Tungefanya hivyo leo, ungehama kanisa, si ndio? Ile kanisa naona haina upendo kabisa. Mwenzao amekufa, wenzetu ndio ilikuwa maisha yao. Ibada inaendelea, wengine wanaenda kuzika. Masaa mawili baadaye, Biblia inasema Anakuja nani? Safira mke wa Anania. Anakuja na katuvitenge twake patu patu patu. Mimi najiuliza swali, kwa nini hakuongozana na mume wake? Bila shaka alikuwa kwa mfikemo kwa zile hela walizopiga panga. Sasa nyinyi mnafikiri kwa wapi sasa? Anakuja Safira baadaye, amewahi moja kwa moja kwa baba mchungaji, hajauliza kwa wapendwa wenzake, hata kuwasalimia Bwana asifiwe. Na wapendwa wale walikuwa waaminifu sana, hawakutaka kumtonya. Ingekuwa kama kanisa la leo wangeshampigia simu, Mama Safira, mume wako uko tayari. Maana kuna watu wana vielele vya ajabu duniani hapa. Naomba Bwana akujaze Roho wake Mtakatifu, uache kihelehele, uwe muungwana, uwe mstaarabu, sema uliotumwa, fanya ulioagizwa, usijitafutie ya kwako. Ile kanisa hawakumpigia simu wala hawakumdokeza wala kina mama pekupeku hawakwenda. Nikwambie mume wako ameshakufa. Mama anakuja pale, hajui kilichotokea kanisani. Anaingia pale ndani na pima joto yake hapa. Kaweka pima joto kando kwa mfikemo. Viatu vyeupe vya kina mama vizuri. Kaweka na vya mdomoni vile, haleluya. Kaweka na vya hapa. Kaweka na nani yake, kafunga na lemba lake imepanda juu. Anatokelezea kanisani. Test, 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 test. Amefika kanyoka moja kwa moja madhabahuni. Baba mtumishi wa Mungu, pale na kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana ngumu sana. Kazi ya Bwana ngumu sana. Inaonekana Petro zile hela hakutoa mezani. Maana swali analomuuliza anasema, Safira, kile kiwanja mmeuza kwa hela hizi? Hiyo sentensi inaonyesha hela zilikuwa mezani. Safira naye akashindwa kunyosha maelezo. Anasema kama alivyosema mwenzangu. Kama alivyosema mwenzangu, unajua amesema nini mwenzako hapa? Mimi nauliza swali, kile kiwanja mmeuza kwa hela hizi? Kama alivyosema mwenzangu. Nisikilize mtu wa Mungu. Mambo ya kiroho hayanaga Mr. and Mrs. Mambo ya kiroho ni ya wewe. Wewe peke yako. Hata siku ya mwisho hutaitwa Mr. and Mrs. Kila mtu ataitwa kwa jina lake mwenyewe. Ataitwa Mary, ataitwa Juma. Hakuna cha kusema nyumba, familia. Mambo ya familia ni ya hapa. Huko juu kila nafsi itaitwa, kila nafsi itasimama, kila mtu atasimama mwenyewe na kutoa habari zake mwenyewe. Mama anasema kama alivyosema mwenzangu. Petro akaona mtu ananipotezea muda. Akasema, mama, wewe mama, kwa nini mmepatana na mume wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Kwa nini mmemdanganya? Angalia vijana wa CS hawa wametoka makaburini kufanya nini? Kumpeleka na nini mzee wako na Anania, afuye. Tunafahamu akina mama watu 10 wakapiga tata, tunafahamu ile tata ndefu ikapigwa tata kuja kushuka chini, na yeye alikauka. Vijana wa CS hawakutaka apoe na yeye. Siku ile kwa kazi wakashika na yeye. Wakaenda wakazika. Safira amekufa, Anania amekufa siku moja. Kisa walidanganya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu asipokuwepo, dhambi inakaa ndani. Dhambi itaishi ndani yako. Atakaye kuwezesha ushinde dhambi ni huyu Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Akikaa ndani yako atakwambia hiyo hapana, hiyo hapana, hii sawa. Kama Roho Mtakatifu hakuna, na ndio maana kuta kuna watu ambao wako makanisani leo ni mshirika lakini ana washikaji. Shida ni Roho Mtakatifu, sio mafundisho. Mafundisho yamenyooka, lakini anayekusaidia uachane na washikaji, uachane na bangi, uachane na uhuni ni Roho. Kama Roho Mtakatifu hakuna, mtu ni mshirika tu kanisani, lakini muhuni tu, malaya tu. Ni kijana wa kiume amechumbia wasichana watano. Ameenda kwa huyu, nitakuoa. Nitaenda kwa huyu, nitakuoa. Ameenda kwa huyu, nitakuoa. Amewatumanisha mabinti watano kanisani. Shida ni Roho. Kama Roho Mtakatifu hakuna, mtu anakuwa na macho kama ya mbuzi. Lakini mtu aliyejazwa Roho, Roho wa Bwana kisha sema wa kumuoa ni huyu. Mungu ataambia hata kuwazika sasa. Nani hata kuwazika? Wote tunakwazika. Yupo ambaye hakwazika? Wewe ukwaziki. Sio kaanza kulia hapa. Mtu aliyejaa Roho, kama huyu hapa ni binti huyu hapa. Roho akisha sema huyu hapa, hana macho mengine, hawekezi kwa wengine. Lakini kama Roho Mtakatifu hakuna, anasema huyu hapa, anamwangalia vizuri, hii pua yake huyu utafikiri anaangalia juu hivi. Huyu abadilisha huyu. Anaondoka hapa, anakuja kwa huyu hapa. Anamwangalia, anasema nitakuoa. Dakika mbili tatu tatu. Macho yako utafikiri makubwa makubwa sana huyu, hapana. Badilisha. Anakuja hapa, nitakuoa. Akiangalia vizuri, ila mdomo wako utafikiri wa punda punda, namwacha. Wewe unashangaa, anakwenda hapa nimekosea, hapa nimekosea, lakini Lakini mtu aliyejaa Roho akishaona maana yake ameona, akishanyosha jiwe maana yake kaona, hana haja ya kurukaruka. Anayetengeneza mazingira hayo ni Roho Mtakatifu, na ndio maana tunaambiwa lazima tujae Roho, lazima tujae huyo atupe macho yasiyokosea. Wako mabinti zetu kama hawana Roho, hivi hapo nashangaa kwa mabinti kama hana roho, blouse ya Abdala, kiatu cha John, heleni za Juma, rangi mpaka ya John. Wote kama tunaisha, nitaolewa na wewe. Kwa John ni wewe tu, kwa Abdala ni wewe tu, kwa Yohana ni wewe tu, kwa Mose ni wewe tu. Yaani kila mtu anaambiwa ni wewe tu. Vijana hapa wanafurahi, wanatutafutia wamejaa Roho Mtakatifu. Kumbe anafurahi katumainishwa, ameambiwa ni wewe tu. Kumbe huyu jamaa huyu dada wako saba, wote ameambia ni wewe tu. Lakini aliyejaa Roho anakuwa na uwezo wa kukataa mengine sofaa. Waliojaa Roho hawezi kuwa hivyo. Waliojaa Roho wanaishi maisha ya kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji ni ajabu sana. Mimi sijanenepa wapendwa, ni matatizo yangu. Lakini nyumbani kuna mayai. Mke wangu anafuga mayai, anafuga kuku wa mayai. Hata asubuhi anayo na zimekosa matrei ya mayai mpaka imekosa wateja. Kuku anataka madabudabu mpaka imekosa wateja, tunakula alafu hatunenepi. Mama labda ukarangake labda uweke na vitunguu. Amefuga kuku wa kizungu. Kuku wa kizungu staili ya maisha ni tofauti sana na kuku wa kienyeji. Mama nao kuku wa kizungu na wa Kiswahili wakiwa kienyeji wao. Sasa kuku wa kizungu wenyewe kazi yao ni moja tu. Wakiwekewa chakula akiwa anaingia mle ndani, ukifungua mlango wote wanatoka kwa wanakufuata. Wengine wanarukia kichwani, kwenye mabega, wanakufuata. Ukitaka kuchinja sio kazi. Yaani ukishafungua mlango wanakuja wenyewe. Hawa hapa. Wakifika kuna chagua yuko wapi? Huyu hapa. Unamkamata, ni kwenda kuchinja. Kuku wa kizungu ukimwaga chakula hapa, debe la mchele, fukia na kavumbi kidogo, anakufa na njaa. Hajui hata kufanya hivi. Yeye kazi yake ni kwenye kibakuli tu. Ukiweka hajui kufanya hivi. Kuku wa kienyeji ukienda kwenye banda lake, ukifungua mlango anakimbia hapo. Akiona unaenda upande huu, anatoroka. Hahitaji chakula chako. Yeye akienda kwa nje, yeye kazi yake ni kujitafutia. Kuku wa kienyeji, mwaga gunia la mchele wa kiela hapa, umenyoka kama msumari. Kuku wa kienyeji huji kumuona, eti anafanya hivi. Utasikia huwa hapana, huwa hapana, usa, huwa hapana, huwa hapana, usa, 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 huwa hapana, huwa hapana, usa, usa, huwa hapana, huwa hapana, usa, usa, usa. Huyu ndio kuku wa kienyeji. Mtu aliyejaa Roho ndio staili ya maisha yake. Haishi kwa kubeba vyote, anachambua hili sawa, hili sio sawa, hili sawa, hili sio sawa. Huyo ni Roho anayeleta maneno haya. Riabosaka. Hayo ndio maisha ya mtu aliyejaa Roho, anachambua. Paulo anaandika kwenye kitabu cha Wakorintho, anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini sio vyote vinavyofaa. Anayemwezesha kuchambua ni huyo Roho. Kama Roho Mtakatifu hakuna, huwezi kuchambua. Leo binti zangu kama hawana Roho, akitokea baba hana muda wa kusema nikaombe. Dada nikoe, nimekubali. Lakini mabinti waliojaa Roho hawezi kukubali kiasi hicho. Anasema kaka, nashukuru kwa taarifa yako, nipe muda nikamtafute Bwana. Nipe muda nikamtafute Bwana. Mtu aliyejaa Roho anafahamu ndoa sio maneno matamu unayoambiwa. Ndoa ni lazima kuwe na muunganiko wa tabia zinazofanana. Unajua ndoa zinazosumbua sumbua ni watu wengine hawakutaka kumpa Mungu nafasi ya kuomba. Matokeo yake yeye ni kabaruni, ni kagari kadogo, kataksi kale kadogo, wamefunga spare tractor. Hiyo gari itatembea. Ndio sasa ndoa inaenda inaparuzika tu. Tai sio yake. Leo kuna watu hao aliyesema nikaombe, anaona akienda kuomba atamkosa huyu brother. Nataka nikwambie rafiki, kilichopangwa na Mungu hakuna mtu anaweza akachepusha, hakuna mtu anaweza akatorosha, hakuna mtu anaweza akahamisha. Wewe simama, jaa Roho, msikilize Roho akwambie Roho. Roho wa Bwana akikuongoza yeye huwaga hakosei.
Nikikuoa wewe, utakwenda kwenye choo, kwenye kabati, utakuwa chombo cha kabatini. Muulize kabati nikuchongea, nenda kapime kama inakutosha. Wako hapa waliwahi kuambiwa hiyo maneno matamu. Mwisho wa siku umeshaingia ndani, amekufanya tambara la deki. Tambara la deki ulijipeleka mwenyewe. Ungeongozwa na Roho, usingekwenda kichwa kichwa. Ungesubiri wakati wa Bwana. Ungepata mume ambaye watu watasema umepewa limbwata, umewekwa limbwata, kumbe sio limbwata. Mungu ka connect roho yako na yake vimeambatana. Anajisikia vibaya hata wewe kubaki unapiga piga na kusaidia. Sio kalogwa, roho yake imeambatana na yako. Wewe umekwenda kwenye roho ambayo sio yako. Naomba mchana wa leo Bwana akujaze roho, akuongoze katika maisha na mapenzi yake Yehova. Roho Mtakatifu asipokuwepo, dhambi inakaa. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura 5 mstari wa 16 mpaka 22, naomba niyaseme tu maneno yake kwa sababu ya muda wangu. Anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa kuwa mwili siku zote hutamani ukishindana na Roho, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya. Anasema uchafu, uadui, ugomvi, hasira, fitina, faraka, uzushi, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Kama nilivyokuwa nishawaambia mapema, watu wafanyao mambo ya jinsi hii hawatauona ufalme wa Mungu. Anataka kutuambia nini? Anawashauri Wagalatia waongozwe na Roho, na Roho anayetajwa pale ni Roho Mtakatifu. Anasema Wagalatia, pamoja na kwamba mmeokoka, hakikisheni mmejazwa Roho Mtakatifu. Msipojazwa Roho Mtakatifu, nini kitatokea? Hilo neno Roho liko katikati ya sentensi, lakini ameandika kwa herufi kubwa kuonyesha kwamba huyo ni mtu. Enendeni kwa Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyepesi, sentensi inaweza kuandikwa hivi: basi nawaomba enendeni kwa Roho Mtakatifu, muongozwe na Roho Mtakatifu. Kwa nini tuongozwe na Roho Mtakatifu? Anataja sababu. Msipoongozwa na Roho, yafuatayo yatajitokeza kwenu. Mambo gani yatajitokeza? La kwanza anasema uasherati. Uasherati ni dhambi inawagusa sana vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa. Kumbuka walioandikiwa barua hii sio walevi, ni watu walioko kanisani. Anawaambia wasipokuwa na ule Roho, haya yatajitokeza kwao bila kujali kwamba wako kanisani au wako nje. Mambo gani? Uasherati. Uasherati ni dhambi inawagusa vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa, lakini wana uhusiano wa kindoa. Uasherati wako ndani, lakini wanajihusisha na hayo mambo kanisani wapo. Sababu sio mafundisho, sababu imetajwa kutokuwa na Roho. Unapokuwa na huyo Roho, anavifisha viungo vyako, anakunyong'onyea. Mnasemaje Kiswahili chake? Nyong'onyea, nyong'oa, anakunyong'onyesha. Haleluya! Nafanya mazoezi hapa ili usipate ajali. Anakufanya, anaunidhamisha mwili wako, unakuwa na nidhamu. Bila Roho Mtakatifu hiyo nidhamu haipo. Na matokeo yake vijana wanakuwa kanisani lakini na washikaji, unaitwa uasherati. Shangaa binti anatoka huko, tuko kwenye mkutano hapa, mabinti zile wenzake wanacheza, Bwana asifiwe, amen. Bwana Yesu anapenda kucheza na kina kaka. Akina kaka wana points, wana hoja. Acha uongo wa hoja hizo, jazwa Roho akufundishe nidhamu na maisha safi. Huwezi ukaishi maisha safi kama Roho Mtakatifu hakuna ndani, haiwezekani. Hapa ametaja uasherati, lakini kinyume cha uasherati hapo kuna kitu kinaitwa uzinzi. Uzinzi ni dhambi ambayo inawagusa wanandoa hiyo. Mtu ameoa, ameolewa, wako kina mama wao wanawatia moyo vijana wao, oa mwanangu, sio kama na ukimwi, olewa binti yangu, sio kama na ukimwi. Nataka nikwambie leo, kuoa ama kuolewa sio suluhisho la ukimwi. Wanaofumaniwa ugoni sio mabachela hawa. Hawa huji kuwasikia wamefumaniwa ugoni. Hawa wanaofumaniwa ugoni ni hao wenye ndoa. Hao wenye ndoa wanafumaniwa ugoni. Kama mtu hana roho, kuoa sio suluhisho. Suluhisho mtu ajae roho, roho amnidhamishe, roho ampe adabu, roho ampe nidhamu, roho ampe mafuta ya kuweza kutiisha mwili wake. Wanaofumaniwa ugoni ni hao wanandoa. Kama kuoa ni suluhisho la uzinzi, na waambia ukimwi ungekuwa na namba ndogo, lakini wengi waliokamatwa ni wanandoa. Tatizo ni roho hakuna ndani. Naomba mchana wa leo Bwana akujaze roho ili uweze kuwa salama. Roho anatengeneza nidhamu. Angalia tuimalize ibada. Kama liko baba ambalo halijajaa roho, anaondoka nyumbani kwake, hajamsalimia mke wake hata mlango wa asubuhi. Amefunguka kama Yesu mfufuka, Yesu alikuwa anatoka kwenye kaburi, hakutandika wala hakuwa na muda wa kusalimiana na mtu. Akachomoka. Hata alipotaka kumsalimia akasema msiniguse, sijaenda kwa Baba kwanza. Huyu baba ameoa, hana muda wa kumsalimia mke wake, hana muda wa kusema mwagoni. Niulize wanandoa mko hapa, ila msinijibu, kila mtu ajibu moyoni mwake. Wangapi mmeamkiana asubuhi? Yaani asubuhi kwa mume wako amekwambia jambo. Rudisha mkanda, si wengi unafahamu. Wangapi wamesalimiana asubuhi na waume zao na wake zao? Jambo, jambo. Mmeamkaje? Mmeamkaje? Leo umefanyaje? Niambie. Usiseme kwa unafiki, sema kwa moyo wa ndani. Watu wanaamka kama ng'ombe, kama mbuzi. Kila mmoja akiamka asubuhi, inaenda zake. Hana habari. Anafika huko kanisani sasa kwa wake za wenzake, kwa mabinti za wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Habari za leo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haya. Kazi ya Bwana Mungu sana. Jipe. Anashika mkono wa binti wa watu dakika 15. Unatafuta nini kama sio matatizo, kama sio shida, kama sio dhambi, kama sio ibilisi huyo anayefanya ushike huko? Kama roho hakuna, uzinzi unakaa, uzinzi unatawala. Mama huyu anatoka nyumbani kwake, hajamwamkia mume wake hata jambo, baba nani, shikamoo, hamuna. Anakuja kwa waume za wengine. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni unafiki huu. Anza magoti yako kuyashusha kwa mume wako nyumbani. Anza kuyalegeza kwa mumeo, alafu njoo malizia kanisani. Kama umejaa roho utayaweza hayo. Kama roho hakuna, ni kibarua hapo. Wengine wamekasirika maana hawajasalimiana hapa. Ongeza kinachofuata kaka. Uasherati.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu.
Ishia hapo uchafu. Tutasema machache kwa sababu ya muda. Uchafu. Uchafu hapa ninapozungumza uchafu. Ninyi wote mko kanisani leo. Najua mmeshapata jibu, ni uchafu wa kiroho. Umepatia, hujakosea. Lakini nataka nikwambie, uchafu unaotajwa hapo ni zaidi ya kiroho. Kwa sababu ukisoma kwenye Wagalatia, kwenye Waebrania, anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Hivi ni malazi ya kulaza kiroho? Yaani malazi yanayosema kwenye Waebrania ni ya kulaza kiroho. Malazi ya kulaza kiroho yenyewe anasema pale. Anaposema malazi maana yake pala pago ni pala. Hula husofu. Kule chumbani kule. Kule master kule. Anasema kuwe safi. Kwa hiyo anapotaja usafi hapo, uchafu, anazungumza kiroho na kimwili. Mimi naye kuhubiri hapa, unafahamu jina langu naitwa Pastor Sanga. Wakina Sanga ni Wakinga hawa. Wakinga mambo ya kuogaoga sio rafiki sana. Sio rafiki sana. Wenyewe semaga habari za hela ziko wapi? Hela huko ziliko hela Wakinga wameshafika. Mambo ya kuogaoga sio yao sana. Haya tumewacha watu wa Tukuyu huko na Makaleni huko. Wakinga tutaiona baadaye. Ndio niachia hapo. Na nakwambia nilipokuwa nimekata shauri mwenzangu nimeokoka. Mchungaji wangu akanivutia pembeni ya nyumba, akasema kijana wangu sasa umeokoka. Kwa kuwa umeokoka kijana wangu, yafuatayo fanya. Wewe kwa kuwa sasa ni mtumishi wa Bwana, shati wangu unatumbukiza ndani. Mimi nilikuwa sijui kuchomekea shati. Nimejifunzia kubwa, ndio maana kila baada ya dakika 2 nafanya hivi. Nimejifunzia kubwa. Kijana wangu kuna nywele zimeota ndefu, wahi saluni. Nilikuwa siwezi kukaa na yaani unakuwa kama wewe umeokoka ni mtumishi wa Bwana. Lazima muonekano wako usikawa kama Osama bin Laden. Wewe unachoma unapitisha. Akaniambia wewe unajitahidi na nywele punguza. Mimi nilikuwa nafuga afro. Yaani manywele yako namna ile yamekwenda, maana nilikuwa na kichwa changu hakijakaa vizuri. Kwa hiyo naweka manywele yalikuwa afro natokelezea. Akasema sasa wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mbariki Bwana, punguza nywele ila mke wako ziwache ndefu. Nazungumza uchafu. Sasa kama Roho wa Mungu hayuko, utashangaa kijana imeokoka, hana habari, hana habari ya kusema fuata suruali, hata socks. Hawa kina dogo wako humu kanisani wengi. Kama Roho Mtakatifu hakuna ndani, nenda kwenye mageto yao. Anunue neti ya kazi gani? Chandarua ya kazi gani? Anunue dawa ya kuchoma ile ya kazi gani? Akiingia kwenye geto, akitoa msori kiatu kimoja, umbu anaanza kukata roho. Utasikia tu ng'ee, amepotea. Ng'ee, amezimia. Ng'ee, amepotea. Kijana anunue dawa ya kazi gani? Anunue kimili umbu ya kazi gani? Ile dawa ya rungu ya nini?
Usafi ni sehemu ya utakatifu. Usafi ni sehemu katika safari ya kwenda mbinguni. Nenda kakague tunguo tuwe tudogo kuliko zote. Hapa tuanze kukagua, shida itatokea. Mgogoro ni roho. Nenda kwenye nyumba ya mwanamke ambaye hana roho. Kwenda kukaa kwenye kiti chake lazima wage unajua mahesabu vizuri. Kama hujafahamu somo la hesabu, ukae kwenye sebule yake. Kiingia pale sebuleni ndio uanze kucalculate. Kama hujui hesabu za pi mara kipenyo squared, hufiki kwenye kochi lake kule. Hapo ndio inaanza safari. Maana yule dada, huyo mama hapa ameweka sufuria, hapa kikombe, hapa kisepe, hapa sabuni, hapa nzonga, hapa mwiko, hapa sijui nini, vimesambaa, vyombo vimetapakaa sebuleni, utafikiri chinga la Mwanjelwa, wakati ni nyumba ya mwanamke huyo mwenye bulazia. Naomba leo Roho akujae ukajifunze na usafi pia. Unashangaa maana amesambaza vyombo, utafikiri machinga la Mwanjelwa. Amesambaza vyombo sebuleni. Mwanaume watu amejitahidi, amenunua sufuria dazani ziko 12. Kama mama mchungaji juzi amepokea sasa sufuria zingine 12. Sufuria ya kwanza kategea chai, ya pili maharage, ya tatu kachemshia viazi, ya nne kakaangia mchicha, ya tano kapikia wali, ya saba kapikia mora, ya tisa, ya nane, saba, ya nane kakaangia nani nini, kakaangia uji watoto, ya 10 ametegea nini, ametegea zile batata, ya 11 amechemshia nani kande, ya 12 amechemshia nani ile nini mseme ile mboga inayoteleza ile mlenda. Masufuria yote 12 yana magogoso gogoso gogoso, na ni mama yuko hapo inasema nimeokoka. Naomba Bwana akujaze roho leo, naomba Bwana akujaze roho leo ili akufundishe. Mwanamke aliyejaa roho anajua vyombo vya kabatini, anajua vyombo vya jikoni. Akiamka asubuhi chumbani, mwanamke msafi anaweka kitanda chake sawa. Mume wake akitoka kazini, kitanda kinamuita welcome. Welcome my husband. Welcome. Karibu. Kinaita, shuka limetandikwa, juu limeandikwa I love you so much. Wewe unaenda chumbani kwako, utafikiri Yesu mfufuka. Blanketi za Hong Kong lina uzito wa kilo 9.5. Imejiviringa utafikiri bahari ya Hindi. Anaingia baba chumbani kulala. Sasa wewe kuna nani chumbani? Anaendaga tu hamna kitu. Maana utafikiri imelala ni njema lingine. Mpaka baba anataka atoroke, arudi alikotoka. Maana ni blanketi limefanya namna ile, utafikiri bahari ya Shamu. Bwana kujaze roho leo. Bwana kujaze roho leo. Bwana kujaze roho leo ili mambo yakae sawa. Usafi. Kama Roho Mtakatifu hakuna, mtu anakuwa rafu. Hofu kabisa. Nenda kwenye mageto ya mabinti zetu. Hajaolewa atakuolewa. Anashughulika na reception. Mambo mengine hayamhusu. Vyombo usafi mwingine hamuhusu. Yeye ni reception tu. Naomba shughulika na reception, na chumbani, na sebuleni, na kwenye jiko, shughulika kote. Mwingine amekasirika sasa. Nani maliza haraka? Simalize haraka. Mimi hujaniita wewe. Uchafu. Ukimaliza hapa leo Mungu akujaze roho. Rudi nyumbani kasahisha yale mambo. Nyumbani kaweke mambo sawa. Usikubali kutoka chumbani kwako hujatandika. Brother kwenye geto lako acha mambo yako sawa. Lakini wengine mabrother wanakumbuka kununua kiatu namba 16, hakumbuki kununua godoro. Mdogo kanunue godoro, usilalie mapuku. Unakuja unataka tukuoze binti hapa. Kumbe dogo mwenyewe amechoka mbaya. Analalia puku la Wanyakyusa Tukuyu kule. Ile mkilijambo la ndizi. Ndio anaoza binti wa watu hapa. Tutamtoaje binti kama huyu hapa? Eti tumpeleke kwenye puku. Njoo dada, unakasirikaje? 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 Naomba niambie akasiriki. Mwingine ambaye akasiriki. Huyu anasema akasiriki. Unamtoa dada kama huyu, unampeleka kwenye puku. Ametoka kwa baba yake, kitanda 6 kwa 6, godoro inchi 8 kwa 8, blanketi la Hong Kong ni kama manyoya ya sungura, ukilala linakupepelea lenyewe, linakupiga smooth, linakupiga nani lenyewe. Wewe unambeba unasema nimekuoa, umemdanganya na nyekundu moja. Ila ni madada, msidanganywe na chips hizo. Hana hela ya Tuanzage maisha pamoja. Mimi sikufundishi mwanze maisha pamoja. Na kufundisha anza kutafuta maisha kwanza. Anza kuweka mambo sawa. Unakwenda kuchukua binti wa watu, hakikisha unakwenda kwenye godoro na kitanda. Tena siku hizi vimekuja vitanda vya kizungu. Ukiminya unahitaji kuweka mto. Ukiminya tu kinakupiga tu namna hii. Ukitaka kuja kunaminya tu kina nani? Ukitaka kuja tunamia hii. Ukitaka leo tunamia tu taa. Ukitaka ndani unapiga tu taa. Ndio tunataka hivyo. Bwana anaweza ujae roho, fikiria hayo. Usiishi unavyoishi hivyo. Asante dada. Si unabeba binti watu na kumlaza kwenye mapuku. Binti watu wanaanza kuona usiku ni mrefu kuliko mchana. Kumbe tunafahamu masaa yote yako sawa. Ila sasa wameminywa na mama ndengati. Ndengati zimemshughulikia. Nasikia ila usiku ni mrefu.